E bwana, shughuli bado inazidi kupamba moto. Nini kitakachofuata katika episodi 172? Basi bila kupoteza time, twende sambamba. Hii hapa wanaita Faltu, tumeikamilisha 171, hii hapa ni 172. Hebu twende sambamba tujue kipi kitakachofuata. Kumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 171 na hii hapa ni 172. Nini kitakachofuata? Basi twende sambamba tuzidi kupata burudani ya kutosha.
बैठिए।
Karibuni, karibuni, karibuni mkae.
बिल्कुल सही समय पर आए आप लोग। आपके आने से पहले एक दोनों से बात हो रही थी और वो फालतू के इलाज के लिए पूरा खर्च उठाने को तैयार।
Nadhani mmekuja muda mwafaka kabisa na ni habari njema kwa binti kupata matibabu.
कुछ टेस्ट करने होंगे,
डॉक्टर साहब और कितने टेस्ट? अभी तो इतने सारे किए थे और कितने करने होंगे?
Sasa naambia dokta, vipi kuhusu swala la majaribio?
आपसे कुछ सवाल पूछेंगे,
Alimwambia maswali mengi unaniuliza, lakini mimi nataka nikuulize maswali ambayo kuna maswali ambayo nataka nikuulize.
उसके
Ukifanikiwa kunijibu maswali yangu, basi ndo nitajua ni jinsi gani namna ya kuweza kujua matibabu yako inakuwaje.
आपको पैसों के लिए परेशान होने की
Yaani kuhusu swala la fedha, hata usiwe na pressure, usiwe na wasiwasi katika hilo.
पर हमारे को ये तो बताओ, हमारे इलाज का खर्चा कौन उठा रहा है?
Sasa nataka uniambie swala langu la matibabu atakayelibeba ni nani?
माता कौन है?
Na najua kwamba anayefanya haya yote ni nani? Mwenyezi Mungu tu ndo anayejua.
Doctor साहब कुछ बोल क्यों ना रहे?
Dokta, sasa mbona uongei?
कहीं जो इस इलाज में हमारी मदद कर रहा है उसका नाम अयान मित्तल तो ना?
Anasema mtu ambaye amekuja kunisaidia mimi kulipa pesa matibabu atakuwa sio Ayani kweli?
हमें अपना नाम गुप्त रखने के लिए बोला, वो हम आपसे डिस्क्लोज नहीं कर सकते, पर एक बात पक्की है कि वो अयान मित्तल का पैसा नहीं है।
Dokta anasema kwamba sawa, watu wengi sana katika huu mji wanasaidiwa sana na Ayani. Kwa hiyo unaweza ukasema labda ni Ayani, lakini ikawa sio Ayani.
मैं इनका टेस्ट कर
Basi naomba nyie mkae nje mniachie nimwangalie kwanza binti.
जांच है ना, हमारे बापू सा और प्रताप भाई साहब को भी अंदर आने दो हमारे साथ।
Anasema basi kwa nini usimwache baba yangu na kaka yangu wawe pamoja na mimi katika swala hili la matibabu?
और उसके असेसमेंट पर असर पड़ता है।
Anasema hili ni jambo la kidaktari.
चाहिए ना कि
Kwa hiyo kama nitawahitaji wazazi wako kwa ajili ya kujibu maswali, nitamuita baba yako, nitamuita na kaka yako, lakini kwa sasa twende katika swala la huduma.
आज में
Sawa?
आप इसे ले जाइए।
Basi haina shida, mchukue mpeleke dokta.
ये क्या कर रहा हूं मैं तनु के साथ? उस बेचारी की क्या गलती है? एक अच्छा पति ना सही, एक अच्छा दोस्त तो बन सकता हूँ। कल भी वो लड्डू वाली बात पे कैसे रो पड़ी थी।
Sasa mzee mzima anasema kwamba nimefanya nini sasa hichi kwa Tanu?
सही, एक काम करता हूँ,
Okay, ngoja nifanye kitu kimoja.
आज ब्रेकफास्ट के बाद उसे लंच पे ले जाता हूँ।
Anasema leo baada ya breakfast nitamchukua Tanu na kumpeleka sehemu ya chakula.
भाई मैं आपको ब्रेकफास्ट के लिए बुला रही है।
Kaka, nimekuja kukuita kwa ajili ya kwenda kupata chai.
ठीक है सु, तू चल, मैं आ रहा हूँ।
Okay, basi tangulia, mimi nakuja.
तनु ने ब्रेकफास्ट कर लिया?
नहीं, वो के साथ निकल रही थी कि कुछ जरूरी काम है और वो ब्रेकफास्ट भी शायद बाहर ही करेंगे।
Tanu kashapata chai? Anaambia bado hajapata.
आप ये सब छोड़ो, आप चलो।
तू चल, आ रहा हूँ।
Shughuli kweli kweli.
जरूरी काम है जिसके लिए तनु को सिड के साथ जाना पड़ा। कहीं वो सिड फिर कोई गेम तो नहीं खेल रहा।
Sasa anajiuliza maswali, anasema kwamba hichi ni kitu gani? Ni mchezo gani huu? So Sid anachezea game kweli?
मेरा फोन क्यों नहीं उठा रही है?
ध्यान से
Na mbona hapokei simu yangu?
ये कुर्सी पे आराम से बैठो, पीछे होके। हाँ हाँ, बस पीछे हो।
क्या हो गया डॉक्टर साहब? चाहे हमारे को यहाँ क्यों बैठा दिया है? हम क्या करने वाले हैं?
कुछ नहीं, बस एक रूटीन सवाल करने आपसे।
ये कर रहे हो डॉक्टर साहब? हमारे को ऐसे बांध बांध क्यों रहे हो?
मैं
Sasa anasema dokta, mbona nifunga funga, kuna shida gani?
हमारा प्रोसीजर है,
Akaambia usio na mashaka, hizi ndio taratibu zenyewe za matibabu, kwa hiyo usio na pressure.
आप आंखों के इलाज के लिए ऐसे?
Sasa mimi nataka nitibiwe macho. Sasa hii kunifunga funga mikono shingoni wapi na wapi yote nasaidia nini?
इससे मालूम चलेगा कि ट्यूमर का साइज कितना बड़ा है।
Hebu naomba kwanza utulie. Kwanza tunatazama, alafu baada ya hapo kama unatazama kitu gani?
उम्र चेक किया था।
Unaanza kuangalia umri, unaangaliaje hivyo sasa? Si ungeniuliza mimi na umri gani nikwambie?
हर टेस्ट का अलग मतलब होता है। पिछले टेस्ट में हमने ये जांचा था कि ट्यूमर का साइज कितना है। अब इस test
Anasema kwamba matibabu haya ambayo tunayafanya kupitia mashine hizi ni kukuuliza kwanza umri wako, na baada ya hapo tuangalie kwanza namna kwanza kukutibu wewe, tunakutibu kwa staili gani.
Cool relax हो जाओ।
Kwa hiyo natakiwa kutulia, na baada ya kutulia unisikilize mimi kama daktari wako, natakiwa nikwambie macho yanatibiwa, lakini tunatibu kwa kiwango, yani kwa umri fulani.
हाँ,
Kwa hiyo matibabu yake yanakuwa tofauti. Sasa nisikilize kwa makini.
हाँ।
Hapo uko sawa? Anasema ndio.
अब मैं एक simple question पूछूंगा।
Nina maswali rahisi sana nataka nikuulize.
फालतू सिंह है,
Wewe ni jina lako Faltu Singh? Anasema ndio. Taa inawaka ya kijani.
तुम्हारी आंखों की रोशनी नहीं है,
Anasema macho yako hayana mwanga.
अलावा तुमने किसी और को इसके बारे में बताया?
Unaweza ukaniambia siku macho yako yanapoteza mwanga?
ना, मैंने ना बताया।
Anasema hapana.
बताया।
Anasema siwezi nikasema, ila mimi nakumbuka daktari aliwahi kuniambia kwamba natakiwa nitibiwe kabla ya miezi 3. Jibu taa ya kijani.
रोशनी कब, कहां और कैसे गई?
Na siku hiyo wakati macho yanapotea ilikuwa uko sehemu gani?
यहाँ मुंबई की माता रानी की मंदिर,
Anasema alikuwa hekaluni.
तभी हमारी आंखों की रोशनी चली गई और अभी तक वापस ना आई है।
Na anasema macho yangu yalipotea siku hiyo na hajawahi kurudi mpaka leo. Taa ikawaka ya kijani.
Ayaan मित्तल का नाम लिया था, उस शख्स से तुम्हारा क्या रिश्ता है?
Hivi jina la Ayaan Mittal kwa upande wako, je, wewe na Ayaan Mittal mna mahusiano gani? Akitoa jibu la uongo, taa ya kijani haitawaka. Hapo atajibu kitu gani?
ये कैसे सवाल कर रहे हो?
Sasa namuuliza dokta, hilo ni swali gani unaniuliza mimi?
लेना देना है
Ni muhimu sana hilo swali kunijibu.
की हालत
Nimekuuliza swali narudia tena kwa mara nyingine.
जाता नहीं।
Wewe na Ayaan Mittal kuna nini ambacho kinachoendelea? Kama unauliza swali gani kama hilo?
चलो देखिए,
Kama huwezi kunitibu macho basi usinitibu macho, sawa? Mimi sikuja kuulizwa maswali na wewe, nimekuja kutibiwa macho. Hebu toa vidude yako hapa ajabu ajabu hapa.
मने ना देना कोई जवाब, मने कोई टेस्ट ना करवाना।
Nimekwambia kwamba sina jibu la kukujibu, na wala kama huwezi kunitibu macho yangu basi nitibu yangu baba.
बापू साहब को बुलाओ। बापू साहब,
पीछे को बैठो, से बात करता हूं तो
Basi naomba utulie kwanza. Nataka nizungumze na wewe taratibu nielewe, sawa? Basi hebu tulia kwanza. Hapa ngoma ishakuwa ngumu hii.
ये प्लान तो फेल हो गया।
Anasema plani yenu imefeli.
के हम उसका लाई डिटेक्टर नहीं कर पाएंगे।
Amegoma kabisa kuweza kutoa jibu lolote.
कोई तो रास्ता होगा ना।
Hakuna njia nyingine sufanye sasa.
रास्ता नहीं है तो रास्ता निकालो।
Kama kuna njia nyingine ya kufanya, fanya hiyo njia.
सच बाहर है
Kikubwa anachotakiwa ni kutaka kujua ukweli kuhusu binti.
आपको।
एक तरीका है,
Kuna njia moja.
क्या?
Njia gani?
इससे आपको आपके सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे।
Anasema njia ipo mojawapo tu ya kuweza kusema ukweli mtu huyu. Njia gani sasa?
But is it possible? क्योंकि फालतू तो देख नहीं सकती है।
Don't worry, थोड़ा मुश्किल है, टाइम लगेगा, पर हो जाएगा।
Acha tukutane katika episode 173 inakwenda kutupa majibu kamili.
जो उसका सच सच जवाब दोगी। कौन था वो? याद।